Ambao wamekamatwa na lile gari letu maalum. Tuna vipimo vya kutosha vya kupima ulevi. Jana mimi mwenyewe nimevihakiki, nimeweka betri, viko safi. Kwa hiyo hili la ulevi tunataka tuambie. Lakini kuna wale vijana wale ambao wana tabia mnafanya kitu mnaita drifting. Yale ni matumizi mabaya sana ya barabara. Hizi barabara ni za umma, ziko kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo wale wanaoenda sijui Michenzani pale kwenye roundabout, sijui maeneo gani kufanya hizo drifting, nitoe wito. Wapo juzi walikuja kuniomba nikasema hapana. Sasa niseme kwamba hiyo biashara waache. Kama wasipofanya hivyo watapata madhara, wakubaliana na madhara kuliko litakalowapata kama watafanya hiyo drifting. Waache barabara ziwe huru, zile ni public road, ni barabara za wananchi kwa ajili ya wananchi, sio za kufanyia michezo ya kuigiza igiza. Kwa hiyo tutoe wito huo, lakini kwa kweli pamoja na hayo ninayosema, tutahakikisha barabara zote zile ambazo wananchi watapita kutakuwa na askari. Kwa hiyo wananchi wawe huru, wakae kwa raha. Siku ya mwaka mpya kama kutakuwa na fashifashi waje kwa wingi wa kutosha kabisa, wasiwe na wasiwasi. Kama nilivyosema, maeneo yote ambayo yanahatarisha maisha yao tutayamiliki. Lakini sasa sisi tutafanya hayo kwa wananchi tunachotaka wafanye. La kwanza tujue kwamba wakati huu wa sikukuu ndio watu wanataka kuiba. Sasa unapotoka nyumbani na familia, mnaenda kwa ajili ya kupata burudani na nini, hakikisha nyumbani kuna mtu amebaki. Hakikisha kama ni milango chumbani kwako, wewe mama, baba, ulikoweka vitu vyako vya thamani pamefungwa vizuri. Hakikisha ule usalama wako kwanza. Charity, usalama unaanzia kwako wewe mwenyewe kwanza, juhudi zako kwanza ndio zinahakikisha uko salama. Kama una mtoto wa kike, hakikisha unapoenda yuko na mtu anayekaa naye. Tuna uzoefu kwamba wakati huu wa sherehe matukio ya udhalilishaji, mnajua nyinyi, mnajua zaidi, matukio ya uzalishaji yanakuwa mengi. Sasa tunataka wazazi waangalie watoto wao vizuri, watoto wa kike hasa, watoto wa kiume, yaani watoto wote wawe na guardian. Kama watoto wanaenda kama ni mtaani pale, tafuteni vijana wawili watakaoenda nao, watoto waende chini ya uangalizi. Na kwenye hizi kumbi za watoto kufurahia vile viwanja vile, wito wangu kwa kweli, kikanuni inatakiwa saa 4, lakini mimi ninavyoona saa 12 inatosha. Watoto waje mapema, kama ni wakishakula chakula cha mchana waje wacheze. Saa 12 ikifika waondoe watoto, wapakie kwenye magari ambayo yana nafasi, warudi nyumbani chini ya uangalizi. Kule kwenye bichi kule, ukienda na watoto wawe na uangalizi. Uzoefu unaonyesha kule Dar es Salaam, nilikuwa kule Kigamboni kule kwa Temeke. Ikishafika mida hii watoto wanataka kuogelea, watoto wengi wanapoteza maisha. Kwa hiyo kule kwenye bichi tutapeleka askari kule kuhakikisha kwamba bichi zote ambazo watoto wanacheza na watu wazima wanaogelea, ikifika saa 12 ni marufuku mtu kuendelea kuogelea.